Na najua magumu gani umepitia mama yangu. Nilikuwa mtoto mbaya kweli, sikatai mama, nimefanya tabia chafu, lakini mama yangu, wewe ndo kila kitu, wewe ndo dunia yangu mama, wewe ndo nafsi yangu. Naomba unisamehe mama.
Shoga yangu, ninachokiona hapa cha msingi na cha mbolea ni wewe kumrudia Mwenyezi Mungu ili apate kukusamehe makosa yako yote, na hata atakapokusamehe mamako atarudi pale nyumbani.
Unasema kweli shoga yangu?
Yaani ninasema kweli kabisa 100%.
Pambana tubadilike, bora upate kichwa turudi na miela. Wewe mwenyewe unaelewa maisha yenyewe magumu, tupate hela.
Wadogo zangu, naombeni mara moja.
Leo hatuli kuku, wote kutuonjesha.
Nitaonjesha ikibidi. Hamjambo.
Hatujambo.
Sasa wadogo zangu, Jua lote hili saizi na haya mavazi. Hivi ni kweli? Mtoto wa kike kujistiri, sio kutembea hivi. Hivi ni kujizalilisha. Mabinti wazuri, mna mili mizuri, Mwenyezi Mungu amewajalia mmeumbwa vizuri. Lakini nini sasa hivi? Saa hizi kweli? Hapana, sio vizuri.
Hivi we dada, kichwa chako kinachaji kweli? Yaani tupokula umetuita nikajua unakuja kuongea jambo la maana, kumbe unakuja kuongelea kuhusu mavazi. Sikia nikwambie, mimi ni mtu mzima ninajielewa na ninajua nini nafanya. Na hii kazi ninayoifanya inanipa kula, inalisha familia yangu, na mdogo wangu anasoma kwa sababu ya hii kazi ninayoifanya mimi. Wewe unaongea kama nani? Una mamlaka gani ya kunisimamisha kuongea maneno kama haya?
Sawa mdogo wangu, inawezekana kama uko sahihi kabisa, lakini kazi zipo nyingi za kufanya, sio hizi. Kuna viwanda vimefunguliwa, kuna mama nitilie, mnaweza mkaenda mkata shilingi 3,000 3,000, 2,000 2,000, kila siku mnajiwekea hela zenu na maisha yanaenda. Lakini sio hivi. Hebu fikiria watoto wadogo wale ambao wanawaoneni wadogo wadogo wale. Wanajifunza nini kupitia nyinyi? Hebu badilikeni. Hii sio kazi. Msisahau pia kuna maradhi.
Yaani unaongelea kufanya kazi mama ntilie. Hivi unavyotuangalia kuna sura kwenda kufanya kazi kwa mama ntilie kweli? 3,000. Mimi. Hivi wewe unajielewa kweli? Unajua unanishangaza wewe. Mbona ushauri?
Ikiwezekana tumrudie Mungu. Bwana anawaita na anawapenda sana. Hebu barikeni wadogo zangu. Tuokoke basi.
Tuokoke basi, wewe unaokoka uko wapi? Twende chef.
Ushauri.
Mambo ni ushauri.
Chama,
Niambie ndugu yangu.
kwa yote ulioniambia, nimeenda kupima. Nimekutwa na maambukizi ya ukimwi. Rafiki yangu, mimi nilikuwa nakuomba tu, futa kumbukumbu zangu mimi kwenye maisha yako.
Sio si rafiki yangu. Haimaanishi kuathirika basi ndio kufa. Hapana. Tuna watu kibao tunaishi nao mitaani. Lakini mbona wako vizuri na huwezi jua kama ameathirika. Kumbuka bado una nguvu. Bado uko strong. Haimaanishi ukate tamaa. Afu kizingatia ni mtoto wa kiume, haipaswi kukata tamaa rafiki yangu. Vile vile zingatia ushauri wa daktari. Zingatia mazoezi, dawa na mlo.
Sawa.
Kuwa makini rafiki yangu. Wanawake hawa tusipokuwa nao makini wanatuvunjia ndoto zetu. Punguze tamaa. Wanawake watatumaliza.
Mama, naona umepumzika.
Karibuni.
Asante.
Marahaba, ujambo?
Tulipo kama la mwisho kulizungumzia hili jambo, wewe na baba. Mimi nilisema kwamba nitazungumza na mtoto.
Ndio.
Ameniambia kila kitu na amekiri kutoka ndani ya moyo wake. Mama yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu ni mtoto wako wa kumzaa wewe mwenyewe. Ametoka tumboni mwako. Leo hii ukisema umuache, atapata shida huyu. Na ndio mtoto ambaye unayemtegemea, hakuna mwingine. Huyu baba amekuja, amemkuta mwanao.
Sasa
Mama, mimi nilikuwa naomba umsamehe binti yako.
mwenyekiti, mimi nimekusikia na nimekuelewa vizuri sana, lakini hawa watoto wetu wa sasa hivi hawa, unaweza ukamsamehe akaja kukwambia tu, mimi nilikuwa nastawisha baraza tu, mambo haya yaishi. Ninachokitaka mimi sasa kwa yeye huyu, yeye mwenyewe anithibitishie msamaha wake anautaka wa aina gani.
Mniva, mama anakusikiliza.
Mama yangu, nakuomba unisamehe kabla ya yote. Naomba unisamehe na nahitaji msamaha wako. Najua nimekukosea mama, nimekuumiza na najua magumu gani umepitia mama yangu. Nilikuwa mtoto mbaya kweli, sikatai mama, nimefanya tabia chafu, lakini mama yangu, wewe ndo kila kitu, wewe ndo dunia yangu mama, wewe ndo nafsi yangu. Naomba unisamehe mama.
Mimi nimekusamehe mwanangu, nimekusamehe kwa sababu wewe ni mwanangu, sio kopo niloliokota huko na huko nikaja nikaliweka humu ndani.
Mama,
Wewe ni mwanangu kutoka kwenye tumbo langu mimi mwenyewe, na ndio maana niliumia sana. Sijui unanielewa? Basi mwanangu, hata mimi nilikuwa ninaumia kwa sababu nilikuwa ninajua wewe ndio mwanangu pekee, na ndio maana nikaumia sana sana. Kama ningekuwa nimekuokota okota kama kopo tu huko, wala mimi nisingeumia, ningeondoka tu nikaacha. Lakini niliumwa na roho kwa sababu wewe ni mwanangu. Sijui unanielewa? Sasa basi, kosa ni kutenda kosa, sio kurudia kosa. Umeelewa eh?
nashukuru, lakini mama, pamoja na msamaha wako,
Sawa. Ndio.
mimi sitaweza kukaa tena hapa, bora niondoke nikatafute maisha yangu.
Uondoke tena uende ukakae chini ya miembe mwanangu.
Hapana mama, nahisi kwamba nikifanya hivyo nafsi yangu itakuwa na amani.
Ila tu nakuomba huko unapokwenda kukaa, uje unichukue na mimi nikapajua unapokaa mwanangu. Kila la heri, kwa sababu hata mimi tukiendelea kukaa hapa wote, kwa kweli na mimi nitakuwa naingiza hisia za kuingiza na kutoa nani.
Kila la heri mwanangu, ila hapa ni kwenu, mimi mama yako tu. Mimi.
Asante mama.
Meniva. Haya, Waswahili nao husema kwamba Mungu wa pili ni nani?
Mama.
Kwa nini hawakumsema baba?
Vipi mume wangu?
Safi.
Naona umekaa nje hapa mwenyewe.
Nimeona unajua ndani nimekaa joto sana, nikaona ngoja nije nipunge punge upepo kwanza kidogo hapa nje.
Ndani joto. Na baridi hili unasema ndani joto.
Sasa nawezaje nikakaa masaa yote ndani? Si bora nikakaa nje kidogo. Nikapata upepo, sio kama upepo unaopita huko.
Aya, tuachane na hayo. Naomba hiyo hela ya msingi mimi nikafungue biashara. Naomba hiyo hela ya msingi nikaanze biashara.
Sawa, lakini mke wangu hivi mimi nashindwa kuelewa. Kila unapopata msingi nakupa hela ya msingi. Yaani msingi wako wewe kila siku unakufaga ovyo ovyo. Sielewagi unaanzaje kufa yani sababu ni nini? Au unahonga na wewe mke wangu?
Hivi unauliza kweli upo serious au unauliza tu kujifurahisha huo mdomo wako? Kweli kabisa unauliza kabisa mimi msingi naua au naenda kuonga mimi? Nikuulize wewe. Haya sawa. Haya mambo ya kuhusu biashara achana nayo. Utajua mwenyewe utakula wapi, nitajua mwenyewe nitakula wapi. Msingi, yani biashara hiyo hiyo tunakula. Hiyo hiyo bado unaniibia, unaenda unaonga kwa malaya zako. Biashara inakuja inakufa. Sasa hivi unakuja kuniuliza eti mimi naonga au unafanya nini? Hivi kweli jamani? Tumeahidi hela tutatoa leo. Leo ndo tutatuma hela. Bado pesa hamna. Hatujatuma mpaka saa hizi. Hivi unafikiri kule watatufikiriaje? Hivi mume wangu, mbona sikuelewi? Zile 200,000 umepeleka wapi? Umepeleka wapi zile 200,000?
Na ndio ilikuwa shida yako. Shida yako ilikuwa ni 200,000 wala sio kitu kingine. Na ndio maana umekuja hapa na mbwembwe zote kisa 200,000. Nisikize basi nikwambie kitu kimoja. 200,000 kwa wakati huu sina. Na rafiki yangu amepata matatizo makubwa sana. Nimeweza kumwazima rafiki yangu. Amepatwa matatizo, mke wake alikuwa aliugua ghafla usiku, akawa ameniazima hiyo 200,000 nikampatia kwa ajili ya kumhudumia mke wake. Ila haya mambo mengine yaache, pesa inarudi. Pesa inakuja.
Sio na kukebei. Nauliza nataka kujua. Nimechoka na vitendo vyako wewe mwanaume. Nimechoka hivi unajua nimechoka? Nimechoka. Sasa nisikilize nikwambie. Jiandae humu ndani vitu kubebwa. Si tulichukua ile 200,000 tuliandika vitu vya ndani. Basi jiandae kubebwa hivyo vitu. Alafu na kingine safari hii sitoandikia tena mate. Nitaandikia wino. Nitaondoka, nitakuacha na maisha yako, nitaenda kufanya maisha yangu. Sijui umenielewa hapo.
Nisikize basi na wewe mke wangu, utaelewa mimi nikakununulia mayai huko. Mke wangu.
Kuna nini mdogo wangu?
Dada, nikoza nitazame vizuri kwanza.
Nakuona mdogo wangu.
Nimepata danga hilo.
Wewe usiniambie.
Si unaelewa? Hehe, danga lina maokoto.
Kwa hiyo ikawaje?
Eti anakuuliza eti unataka kula nini? Wanamjibu nini? Kwa mfano, hii nimeoga bia, nimeoga kuku.
Nikuulize wewe ulijibu nini? Usiniambie.
Alafu anakuuliza eti nikulipe shilingi ngapi? Kama milioni 5. Kanipa 7.
Hapo sasa mdogo wangu ushaanza kuchangamka, hiyo ndo kazi.
Hey.
Kwa hiyo inakuwaje? Tuondoke. Hapa mwendo ni kuenjoy tu.
Kuna la kuuliza dada wewe.